Anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa linaandika Magufuli awaponza madiwani CHADEMA. Ukurasa wa 8 una habari hiyo kwa undani. Pichani vijana wa shule mbalimbali mkoani Dodoma wakifanya maandalizi ya sherehe za miaka 53 ya Muungano zitakazofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani humo hapo kesho. UVCCM Lipumba wapongeza marais kulinda Muungano. Uhuru ukweli daima, sakata la dawa za kulevya, gundi za kuziba pancha za wadili. Haya, wahalifu Kibiti wakimbilia Dar, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Madudu mishahara ya watumishi serikalini imebainika. Huko ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na yenyewe imebaini madudu makubwa ya upotevu wa fedha za malipo ya mishahara kwa watumishi ambao hawako sahihi katika orodha ya malipo ya utumishi wa umma. Jamhuri na kauli mbiu yake tunaanzia wanapoishia wengine, linaandika kwa maandishi makubwa kabisa kama unavyoona. Lugumi tena, CAG aanika alivyopiga mabilioni ya shilingi. Haya, tume ya uchaguzi nako balaa. Haya, Shamsi Vuai nahodha atajwa ulaji NIDA wavuka mipaka. Haya, TAMISEMI yavunja rekodi. Ni rekodi gani hiyo sasa? Angalia, soma ukurasa wa 9. Mwelekeo linaandika Makonda kortini. Haya, mazuri mabaya ya muungano yatajwa, ndivyo inavyoandika gazeti hilo la Mwelekeo. Fikra ya Kinifu Mtanzania lenye linaandika serikali yamfukuza bosi wa Umoja wa Mataifa, aondolewa nchini ndani ya saa 24, adaiwa alikuwa na malengo tofauti. Haya, taarifa za ndani kuondolewa kwa mkurugenzi huyo ni pamoja na hatua yake ya kuingilia baadhi ya mambo katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Huyu anaitwa Awa Dabo, ni mkurugenzi huyo raia wa Gambia aliyeletwa nchini na Umoja wa Mataifa Agosti 2015. Hilo ni agizo la serikali la kumuondoa nchini kwa saa 24. Maalim Seif, serikali walaani kupigwa waandishi, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Haya, Zanzibar Leo, SMZ yafichua upotevu wa mabilioni, zimelipwa wafanyakazi hewa. Wizara ya Elimu, Kilimo, Afya zaongoza. Haya, Misri kujenga miji ya kisasa Zanzibar. Sauti ya Watu Tanzania Daima, majipu ya mrudi JPM, watendaji aliyowatumbua wafungua mashtaka. Haya, wafanyakazi mochwari mbaroni. Haya, watuhumiwa kupasua maiti katika mazingira tatanishi, walinzi getini wageuka wahudumu chumba cha maiti. Lakini kuna habari hapa inaandika wanaotishia bastola wa shamba. Kamanda wa polisi kanda maalum huyo Kamishna Simon Sirro ndo amesema kwa mujibu wa gazeti hilo, wanaotishia bastola watu wa shamba. Daily News linaandika safisha mrundikano wa kesi kuanza nchini kote. Hiyo ni programu maalum ikilenga pia kurudisha imani ya wananchi kwa mahakama. Haya, pichani Rais John Magufuli akimsalimia spika wa bunge Job Ndugai baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Dodoma jana. Katikati ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Abdalla Bulembo. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali yashauri kufanyika uchunguzi wa kina juu ya watumishi wasioaminifu wa umma wanaojihusisha na dili za rushwa. Michezo. Simba ya apa kupinga maamuzi ya TFF ndio habari kubwa kabisa katika michezo, lakini kuna habari inaambatana na picha pale. Kampuni ya Mila yaongoza mbio za magari za taifa zilizomalizika hivi karibuni mkoani Iringa. Tanzania Daima linaandika Haji Manara kumwaga mboga leo, ndivyo linaandika kwa mtindo wa kuuliza. Yanga waja na mapya pointi 3 za mezani. Zanzibar Leo, Yanga Sports Club ya wachangisha wanachama kiaina. Haya, Mtanzania Umoga anasema tutatinga fainali FA. Haya, Simbu atafanya vyema Michuano ya kimataifa ya riadha, ni kauli ya shirikisho la riadha Tanzania. Haya, juu pale kuna mastaa waliopata watoto wakiwa na miaka 50.